Na mtazamaji, familia 13 za waathiriwa wa mauaji ya polisi wakati wa maandamano dhidi ya serikali zimeandikisha taarifa na mamlaka huru ya kutathmini utendakazi wa polisi. Familia hizi sasa zikielezea imani kwamba angalau kuna nuru ya haki kwa jamaa zao. Na kama Ben Kirui anavyoarifu ni kwamba mamlaka hiyo imezihakikishia familia hizo uchunguzi wa huru na haki.
Safari ya kutafuta haki kwa waathiriwa wa ukatili wa polisi wakati wa maandamano ilifikisha familia hizi katika afisi za mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi ya IPOA jijini Nairobi. Familia zaidi ya 10 zikianza kurekodi taarifa na IPOA kwa uchunguzi unaolenga kuwachukulia hatua maafisa wa polisi waliohusika.
Imenikera, imenikera mpaka hata sijui naweza sema nini. Vile naweza sema inanishinda, lakini kitu nataka nijue tu yule polisi aliua mtoto wangu na aliua kwa nini? Kosa gani alifanya? Alimpata na kitu yoyote kwa mkono? Hiyo tu ndio nataka nijue.
Mimi sina imani na polisi kabisa kabisa. Tuseme IPOA kidogo, sababu yani wananipatia hopes, napata haki.
Familia nyingi hapa tayari zimewapumzisha wapendwa wao na kufungua ukurasa wa kutafuta haki.
Tulikuwa tunataka justice, sio hata kama sio hii pesa, si tunataka justice ili serikali isirudi kuua watoto wengine, ndio tunafuatilia. Eric alikuwa kijana mpole, alikuwa anapenda kazi yake, na Eric aliuawa na gunshot. Alipigwa risasi huku nyuma ikatokea na huku mbele.
Ruto anambie kama mmekubali watoto wauliwe tu hivyo hivyo bila makosa ni sawa kwake ama iko namna gani? Juu mimi kwangu nasikia vibaya sana. Ruto hajaniongelesha, anambie kwa nini mtoto wangu aliuliwa.
Mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi ya IPOA imetoa hakikisho kwa familia hizi kwamba uchunguzi wa kina utafanyika, ikiwataka kuwa na subira zoezi hilo linapoendelea.
Ultimately, justice will be served. So that's what I would want to assure Kenyans. Have confidence, have faith. There are those that you are able to conclude very speedily. There are those that take a bit of time because of the nature of the cases. But at the end of it all, with the witnesses and with the relevant documentation that we need to put together to ensure we have a sustainable case.
Kwa sasa IPOA inachunguza vifo zaidi ya 40 na majeruhi takriban 200 wanaohusishwa na maandamano. Familia hizi zinapotafuta haki kwa wapendwa wao waliouawa wakati wa maandamano dhidi ya serikali, wamegeukia mamlaka huru ya IPOA kuwachunguza na kuwachukulia hatua maafisa waliohusika. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.